Tatumia ile pale.
Kuboresha kituo chetu cha afya cha Makorora, Ngamiani, pamoja na kujenga kituo cha afya katika kata ya Mzizima. Tunakubali kwamba kwa upande wa huduma za afya ipo changamoto kubwa ya gharama kubwa za matibabu ambayo watu wa Usagara, watu wa Makorora na watu wa Tanga na Tanzania kwa ujumla wanalalamikia. Na kutokana na sababu hiyo, ndiyo maana serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan tumepitisha bungeni sheria ya bima ya afya kwa wote ambayo tunaamini itakuwa mkombozi wa wananchi wengi wanaoshindwa kupata huduma za afya kwa sababu ya gharama kubwa. Tumeambiwa na wazopita Mwalimu Michael, ukitaka kufanya kipimo cha CT scan unalipa zaidi ya 200,000 Bombo. Wangapi wanaweza 200,000? Hawawezi. Kwa hiyo bima ya afya itakuwa ndiyo mkombozi wa wananchi wengi kupata huduma bora za afya. Sambamba na kuweka CT scan na huduma nyingine katika hospitali yetu ya Bombo, bado pia tumeendelea kuboresha huduma za afya katika kituo cha afya cha Ngamiani. Tumeweka ultrasound, tumeweka vifaa vingine ikiwemo makorora kwa ajili ya watoto wanaozaliwa kabla ya umri, watoto njiti ambao siku hizi hata mtoto akizaliwa na nusu kilo anaishi kwa sababu ya vifaa ambavyo tumeviweka katika kituo chetu cha afya cha Makorora. Ndugu zangu watu wa Usagara, natambua bado kuna baadhi ya watumishi wetu wa afya pale Makorora wanafanya mambo ndivyo sivyo, lakini tayari nimemwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga kusimamia watumishi wake na kuhakikisha huduma zinatolewa kwa staa, kwa heshima na kwa upendo, ikiwemo huduma kwa kina mama wajawazito, wazee na watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Kwa upande wa sekta ya maji, ndugu zangu, wakati nagombea ubunge nilipokea kilio chenu cha kubambikwa bili kubwa za maji, na suala hili nimelifanyia kazi. Tulimuomba waziri wa maji ndogo yangu Juma Aweso akaja Tanga, akatuma timu na timu ikafuatilia na ikabaini kweli watu wanabambikwa kwenye bili za maji. Hivi sasa ndugu zangu wana Tanga, Tanga UWASA imeanza kufunga mita za maji kama za luku ili watu wasianze kuibiwa, walipe maji kutokana na jinsi walivyotumia. Na mita hizo zimefungwa katika baadhi ya nyumba na tutaendelea kuzifunga katika baadhi ya nyumba. Lakini pia tulikuwa na tatizo la katika ya maji na umeme. Tumepata zaidi ya bilioni 9, tunaongeza mtandao wa maji kutoka Mowe Pande hadi Tanga, na sasa maji kidogo, hali imekuwa ni ya kuridhisha, ikiwemo upatikanaji wa umeme. Tumenunua transformer mpya zaidi ya bilioni 22 ambayo sasa umeme utakuwa sio tatizo katika jiji letu la Tanga. Umeme ukikatika sio suala la miundombinu, basi ni suala la kitaifa. Lakini kama mbunge wenu nimetimiza wajibu wangu, tumepata fedha bilioni 22, tumejenga transformer mpya eneo la Kange. Sasa Tanga inapata umeme wa uhakika. Changamoto ikitokea ni suala la kitaifa. Ndugu zangu, kwa upande wa miundombinu ya barabara, tumeendelea kujenga barabara mbalimbali za jiji letu la Tanga kwa kiwango cha changarawe na kiwango cha lami, na kata ya Usagara ndiyo kata ya kwanza katika ubunge wangu kupata barabara ya lami kutoka Usagara sekondari hadi kwenda kupitia Amazon. Na kama haitoshi, tutaendelea kuboresha miundombinu katika kata yetu ya Usagara na jiji letu la Tanga. Tayari tumepata miradi miwili, mradi wa TACTIC ambao tutajenga barabara, mifereji pamoja na masoko na maeneo mengine ya uzalishaji. Sababu nimezaliwa Tanga, nimesoma Tanga, nimekulia Tanga na nitazikwa Tanga, hivyo ninao wajibu wa kupigania maendeleo ya Tanga mjini. Na ndugu zangu, nataka niwape siri, miradi inayokuja Tanga sio inakuja tu, tunaipigania. Mradi wa Green and Smart City bilioni zaidi ya 90 utatekelezwa katika halmashauri tatu tu: halmashauri ya jiji la Tanga, halmashauri ya Nyamagana na halmashauri ya Ilemela Mwanza. Huyu ndiyo Odo Mwalimu, anaaminika, anakubalika, anasikika ndani na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu Wanatanga, sitachoka, nitawapigania. Kwa upande wa bandari ya Tanga, yamesemwa hapa, tumeleta fedha zaidi ya bilioni 400 chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kuboresha bandari yetu ya Tanga. Meli kubwa zimeanza kutia nanga katika bandari yetu ya Tanga. Meli kubwa zikitia nanga, maana yake wanaopata vibarua wanakuwa wengi, lakini mizigo nayo inakuwa mingi na wageni wanaoingia Tanga wanakuwa wengi. Kwa hiyo hilo ndiyo lengo la kuipigania Tanga. Tunataka Tanga irudi kama Tanga ya asili ya mahaba, ukarimu na maendeleo zaidi. Na hii ndiyo sera ya Odo Ummy Mwalimu, maendeleo zaidi, mahaba na ukarimu wa asili kwa watu wa Tanga. Tunaendelea kupigania bomba la mafuta ambapo ujenzi umeanza, na tunaamini kabisa bomba hili pia litaendelea kukamilika kwa wakati na hivyo kutoa fursa za ajira kwa vijana wa Tanga. Ndugu zangu, nimepata malalamiko ya vijana na wanawake wa Tanga kwamba ajira bandarini hazitolewi kwa watu wa Tanga, zinatolewa kwa watu wa nje ya Tanga. Jana nimeongea na mkurugenzi mtendaji wa bandari, nimemuomba kwamba watuwekee nafasi mahususi kwa ajili ya watu wa Tanga ili waweze kufaidi kazi kubwa na nzuri inayofanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo naomba niseme hii ni kazi ambayo mimi na madiwani wenzangu pamoja na mstahiki meya tutaendelea kuipigania kuhakikisha watu wa Tanga wanafaidi. CCM oye! Usagara oye! Na kama haitoshi, nimeendelea kuiunga mkono timu yetu ya African Sports ambayo ndugu yangu Hamza Bwanga yuko hapa.
Juzi nimewapa kama milioni 5 na laki 6 ili kuiwezesha African Sports ishiriki kikamilifu katika michuano wanayoshiriki. Lakini nimeendelea kuziunga mkono timu za mitaani za vijana wetu, na kama haitoshi, kwa msaada wa kaka yangu rais wa TFF Wallace Karia, tumeleta mashindano makubwa katika jiji la Tanga, ikiwemo mashindano ya ngao ya jamii. Wote mnafahamu jinsi gani Tanga ilijaa, hoteli ilijaa kwa sababu ya mambo haya. Lakini nimeendelea kuwaunga mkono vijana wa ni shahidi na yuko tayari kutoa ushuhuda ni jinsi gani kituo cha Methadone kilivyomsaidia na kurudi katika hali yake nzuri. Karibu kaka yangu.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye alituahidi. Nakumbuka wakati anafanya kampeni yake ya ubunge ilikuwa Mwakidila, akasema nitajenga kituo cha afya cha Mwakidila. Wapinzani wakasema haiwezekani, lakini alijenga zahanati ya Mwakidila, imejengwa haijajengwa? Akasema nitawaokoa vijana wote wanaotumia madawa ya kulevya, kwamba nitaleta methadone Gombo. Kaleta hajaleta methadone Gombo? Methadone, kuna watu 800 ambao wanatumia methadone Gombo, vijana watoto wetu ambao wameokoka na ni tegemeo kubwa la jamii sasa hivi ambao wameokoka kwenye madawa ya kulevya. Hiyo ni kazi yote ya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, na baada ya miaka 5 tutamchagua.
CCM oye! 2025 tunaenda na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kaka yangu Mnyamani, nakushukuru sana. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana vijana, tujiepushe kutumia madawa ya kulevya. Lakini wale ambao tayari wameingia katika matumizi ya madawa ya kulevya, tutaendelea kuwapa msaada wa matibabu kupitia kituo cha Methadone. Tunataka mrudi katika hali zenu za kawaida. Na kaka yangu Mnyamani na wote mnaotumia Methadone, nimesikia ombi lenu, mmeniambia Odo tunatumia Methadone. Baada ya kutumia Methadone tunapona, hatuna kazi ya kufanya, tunarudi mtaani. Ninawaletea mradi wa mashine kubwa ya kufyatua matofali ili muweze kupata ajira. Na ninawaomba sana madiwani wenzangu, tukanunue matofali kwa vijana hawa ambao wameamua kuacha madawa ya kulevya, na ninawapa mashine kubwa. Kesho nadhani au kesho kutwa nitawakabidhi. CCM oye! Mikopo, tumeendelea kutoa mikopo kwa vijana na kina mama, na kwa kata ya Usagara tumetoa mikopo yenye zaidi ya shilingi milioni 120. Tumesimamisha wanawake wenzangu na vijana kwa sababu ya utaratibu, lakini tutaanza tena kutoa mikopo ili muachane na mikopo mwendo kasi na mikopo kausha damu ambayo inawaumiza watu wengi wa Tanga. Ndugu zangu, nataka kusema nikiangalia, nikikusanya mambo tuliyoyafanya katika kipindi cha miaka 3 katika jimbo letu la Tanga mjini na kata ya Usagara, nasimama kifua mbele kusema tumeahidi, tumetekeleza na tutaendelea kutekeleza, haturudi nyuma. Kazi itaendelea chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kubwa ambalo tutaendelea kulifanya kwa watu wa Usagara ni kuhakikisha tunajenga kwa wakati sekondari ya kata ya Usagara. Watu wa Usagara wanakwenda Toledo. Tumeona watoto wetu wanakwenda shule ya sekondari Toledo. Tunataka watoto wetu wasome ndani ya kata ya Usagara. Hili mimi na Mheshimiwa Diwani Michael Mwenda tutalikamilisha. Jambo la pili kubwa, tunalo Ni miundombinu ya barabara katika kata ya Usagara, ikiwemo maji kutuama eneo la kata ya Mzingani na kata ya Usagara na eneo karibu na hospitali ya Makorora. Nimesema tuna miradi miwili na lile eneo tayari moja tumeshaliingiza katika mradi wa TACTIC. Jambo la tatu tutakaloendelea nalo ni kuhakikisha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wanapata mikopo isiyo na riba ili waweze kujiwezesha kiuchumi, sambamba na kutatua kero nyingine zilizopo katika hospitali yetu ya Makorora pamoja na shule yetu ya msingi. Ndugu zangu, mwenzangu, mdogo wangu Omari Jumamosi amesema vizuri. Kuna watu wamekosa kazi, hawana ajenda, kazi yao ni kutoa taarifa. Wanawivu waje wasikilizeni, lakini mwisho wa siku chama kinachopigania maslahi ya watu wa Tanga, maslahi ya watu wa Usagara, maslahi ya watu wa Tanzania ni Chama cha Mapinduzi. Na ndiyo maana mdogo wangu Omari Jumamosi, Mwalimu Michael, kaka yangu Haule, Ukarea na wengine wote, naomba mje mbele. Wameamua kuachana na wababaishaji, wameamua kuachana na upinzani na kuunga mkono Chama cha Mapinduzi, na ndiyo maana leo tuko hapa ili kuweza kuonyesha kwamba upinzani ni kupoteza muda. Jiungeni Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuwapa. Asanteni sana ndugu zangu, ninawaomba wana CCM tuwapokee. Hawa ni wenzetu, sio wapinzani. Hawa ni wana CCM wapya, tuwape ushirikiano. Hawataki nafasi ya mtu yoyote ndani ya CCM zaidi ya kukipigania Chama Mapinduzi na kuipigania Tanga yetu. Asanteni sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awabariki, na ofisi ya mbunge itafanya kazi kwa karibu nanyi katika maeneo mbalimbali ili kuonyesha Chama cha Mapinduzi kinakwenda vizuri. Kipekee namshukuru sana mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Tanga Ustadhi Rajabu Abdrahmani kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya katika kukiimarisha Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo la Tanga mjini na ndani ya mkoa wa Tanga kwa ujumla, na hakika ametuwezesha kuwaleta wenzetu ambao wanaunga mkono Chama cha Mapinduzi.
Usisahau kusubscribe YouTube channel za Fresh TV Online.